Dada bana, mimi nimekuja hapa kwa jambo nataka nikushirikishe. Mimi nataka niondoke nyumbani, nataka nikapange, eh?
Mhm. Mm.
Niwe na mji wangu na mimi. Maisha ya kukaa hapa kwako dada kila siku sio sawa. Umeona?
Kiukweli mdogo wangu umekuwa na umekuwa na umejitambua, umefikiria kitu ambacho nilichokuwa nakitamani siku nyingi. Unajua ukilala ukiamka, ukiona kila kitu kipo, huwezi kutafuta.
Kweli.
Lakini ukiamka, unasema hapa nadaiwa kodi.
Yeah,
Unainuka, unapambana.
kweli. Mimi yani nikutoe hofu kwa sababu nimejipanga kisaikolojia. Na mimi sitaki kukaa hapa muda mrefu kwa sababu umri unasogea dadangu.
Ni kweli,
Kuna leo na kesho. Kesho mimi nikitaka niwe na mwenzangu tena nioe. Hapa ni kwako tena si aibu hiyo?
ni kweli.
Lakini mnavotoka na kwenda kujitegemea, naona maisha, nakuwa akili naye inakuwa, umeona, naanza kuona fursa zingine tofauti tofauti.
Mm,
Mwisho wa siku maisha yanafanikiwa.
mm, mm.
Umeona? Kwa hiyo mimi nilivyopiga mahesabu pale ya gharama na nini na nini, sababu chumba nimepata. Kwa nimeongea na dalali kwa mwezi ni 100,000. Kwa sababu mimi nataka nilipe miezi 6, inakuwa 600,000.
Kidogo unasogea sogea mpaka upate kodi nyingine hapo, unakuwa kidogo afadhali.
Sababu mimi nipo hapo miezi 6 kidogo inakupa muda wa kujitafakari.
100,000 miezi 6, 600,000.
600,000 hiyo.
Mm.
Umeona? Alafu masuala ya chakula, chakula mimi sababu msela 5,000 mimi natoboa kwa siku. Umeona? Asubuhi natumia buku. Umeona? Mchana unajua nafanya fanyaje hapo 5,000 imeisha.
Sasa kwani wewe si unaweza kupika? Hapo ndani kuna gesi mbili, ondoka na gesi moja na visufuria viwili vitatu, unajipikia cha mboga na cha ugali.
Ah, dada hata usijali. Mimi nitanunua. Hata usijali.
Kumbe
Hizo hizo baki nazo tu, singa kutia umaskini bure.
hamna, ndo kupambana kwenyewe mdogo wangu na kusapoti.
Mimi nitanunua.
Unafikiri bila kukusaidia wewe nitamsaidia nani tena?
Jiko si 50,000 tu.
Eh,
Nitanunua jiko, nitanunua hizo sufuria tena Kariakoo, nitachukua sufuria zangu, nitaanza maisha yangu.
Mwenyezi Mungu akusaidie kwa kweli. Mm.
Umeona? Kwa hapa chakula kama inakuwa 900,000. 600,000 ongeza hela za dharura zingine, si godoro, maki godoro sina. Nicho godoro si nini? Na kama milioni 2. Dada ukinipatia hiyo hela mimi milioni 2, nakwambia nitaitumia vizuri, na ndani ya hiyo miezi 6 mimi sikutafuti.
Eh,
Najitafuta mimi mwenyewe mpaka nijipate.
ahum.
Yaani sikuangushi. Niamini mimi.
Eh.
Sikuangushi.
Ahum. Manake nashindwa hata cha kuongea. Mbona umeniaga vizuri tu, baadaye tena mimi hela nikupe mimi? Mimi milioni 2 sasa hivi haraka haraka naitoa wapi? Nimeacha kukupa muda mrefu mdogo wangu ukawa nayo kutafuta kazi chochote cha kufanya milioni 2.
Ah.
Sasa hizi nikupe milioni 2 ukapange na nini na nini kweli?
Dada naye ueleweki bwana. Wewe mwenyewe ndio umeniambia bwana mdogo wangu unabidi muda uondoke hapa nyumbani, ujitegemee, ujifunze maisha.
Ah,
Si ndio wewe uko unasema dada? Leo tena hii mimi nimeshaamua kuondoka hapa nyumbani, tena unanikataa tena.
okay. Lakini ungeuliza ni njia gani ambazo unatakiwa utumie au ni namna gani utakavyotoka hapa nyumbani, naweza nikakushauri. Ulitakiwa utafute kazi, yaani kupambana kwenyewe kwanza ni kutafuta kazi. Umeshakaa kwenye hiyo kazi miezi miwili mitatu, umekuwa na uwezo wa kumeki pesa yako, ndo unahama hapa nyumbani kwa kununua kila kitu chako mwenyewe na ukabaki na akiba yako wewe. Ndo kupambana kwenyewe, ndo kutoka nyumbani kwa design hiyo. Yaani utoke nyumbani pia upewe kila kitu kule, utashindwa na utarudi na hivyo vitu utakavyovinunua, kwa sababu hujaanza kutoa pesa yako. Huko umekwama, mtu anaweza akapambana akakupa kianzio, pia uchukue huku huku nyumbani. Ah, ndugu yangu, mbona nataka unirudishe nyuma sasa?
Sasa dada, kwa dada, yani kwa mimi kunipa milioni 2 ndio ndo nimefanya nini? Ndio nimepata sana au nini? Wewe nipe mimi nikatafute maisha. Masuala ya kukwama Mungu ndo anajua. Kwanza nikafanikiwa. Kwa nini unaongelea masuala ya kufeli dada? Wakati hata sijajaribu.
Oh, unataka utafute yako. Mtu anatafuta, anapambana na cha kwake. Kwa nini sijakupa siku zote? Umepoteza muda gani kukaa nyumbani nisikupe hiyo pesa? Ina maana itakuwa pia haina maana yoyote. Muda wote nakuona unaingia na kutoka, mimi najisikia vizuri. Najisikia vizuri unapokaa tu unaangalia TV, unatoka nje unaingia ndani.
Ndio maana mimi nataka niondoke hapa ili usio unaniona. Umeona? Nikae huko mbali. Nifanye mambo yangu mimi mwenyewe huko mbali. Nitafute mambo yangu huko huko mbali.
Nitajisikia vizuri endapo utakapopata kazi. Nitakuwa na hofu endapo Pokupa wewe pesa ya kuanzia maisha na hujapata kazi, ina maana ile kodi ya kwanza itakapoisha, ya pili nitailipia mimi, ya tatu na ya nne na ya tano nitakuwa nakulipia kodi. Itakuwa haina maana yoyote, kwa sababu unaondoka unaacha chumba hicho hapo kitupu,
Ah, yeah. Yaani utalipa kama nikikosa, lakini kama nikipata nalipa mwenyewe.
kazi hujapata bado. Kumbuka, au unajihisi kwamba tayari hiyo milioni 2 nikikupa ndo kazi umepata, au hiyo kazi mshahara ninakuwa ninatoa mimi kila baada ya miezi 6.
Ah, na maana hatuelewani.
Tusirudishane nyuma, tufikirie vitu ambavyo vitatusaidia, tusifikirie vitu ambavyo vinaenda kutuumiza sisi kwa pamoja. Nitapokuwa na ratiba ya kukulipia wewe kila baada ya miezi 6, mimi inakuwaje? Mama nyumbani inakuwaje? Au unajifikiria wewe tu?
Basi ongea na mama basi tuuze hata ile shamba.
Kwa sababu wewe unaenda kupanga, sio kwa sababu wewe umepata kazi ikuboost. Ah, ndugu yangu, haiwezi kuwa hivyo.
Ah, nishakuelewa dada. Wewe dada mbinafsi bana. Maendeleo yangu mimi wewe hutaki.
Maendeleo gani ya kwenda kupanga wakati nyumba hii ya bure ipo? Pambana upate kazi kwanza ndo ukapange.
Mimi sitaki kukaa hapa bana. Mimi nataka niondoke, nataka nifanye maisha yangu.
Labda kama unataka kurudi nyumbani, lakini kwa kwenda kupanga kwa hela za nyumbani haiwezekani. Hatuwezi kuuza shamba kwa sababu wewe uende ukapange. Hicho kitu hakiwezekani. Tafuta kazi. Hiyo degree yako usitake kumuendesha kila mtu kwenye hii familia. Hiyo degree yako isitake kukufanya wewe ukaona sisi kama ni watoto wako wadogo, au kwa sababu sisi unatuona hatujasoma basi utuone sisi kama machizi au watu tusojielewa, tusokuwa na mipango.
Hapana mimi. Hapana mimi dada sijasema hivyo lakini mimi sijasema hivyo.
Wewe ndio una mipango, kwamba utakachokisema wewe ndio kiko sawa, anachokisema mtu hakiko sawa. Sasa nakwambia hilo swala la kupanga, maanake kupangiwa, swala la kupangiwa kutumia pesa za nyumbani haiwezekani.
Ah.
Na mimi hilo swala mama nitamwambia, unatakiwa utafute kazi.
Yaani familia zetu hizi bana. Wenzangu kibao kwa wamepewa hela nyumbani, wanaenda wanapanga, wanaanza maisha. Sisi familia yetu ndio hivi, hivi kila siku hivi.
Sasa wewe una uhakika na kipato cha familia yao?
Tutafanikiwa hivi kweli mambo kama haya? Ah, hata kama bana. Wewe milioni 2 wewe ukosi dada. Kwenye biashara zako milioni 2 ukosi.
Ah, kumbe
Umekosa hata mkopo unashindwa kuchukua kwa ajili ya mdogo wako.
siwezi kuchukua mkopo nikaenda jela kwa sababu ya wewe usitaka kutafuta kazi na degree unayo nyumbani. Ukumbuki pesa ambazo zimetupika huko mashuleni na mavioni, saa hizi utuone sisi hatuna msaada na wewe. Bora utuone sisi hatuna msaada na wewe, lakini kukupangia haiwezekani.
Ndio maana mimi kwa sababu hela tumetumia chuoni nyingi. Ndio maana mimi kazi za 200,000 300,000 nazikataa. Sababu najua sio sizalilishi mimi peke yangu, hadi familia yangu naizalilisha. Tumepambana sisi, tumetumia hela nyingi, tumeuza mashamba si ili mimi nisome.
200,000 kwa mwaka inakuwa bei gani? Tufanye hivi mara siku 360.
Ah, sasa dada unaangalia hivyo 200,000 kwa mwaka, sasa kihesabu itakuchanganya hapa. Hiyo laki mbili hiyo.
Haya, milioni 72.
Ah, usiangalie hivyo sasa dada, matumizi unajua kabisa mwenyewe.
Milioni 72.
Ah, dada wewe bana mbishi bana.
Basi tufanye laki kwa mwaka.
Hiyo milioni 2 baba dada unanipa unipi?
Mimi hela kukupa sina, tafuta kazi kwanza. Kizigo, usinichanganye mimi mwenyewe na yangu kibao.